Endelea kukujali msikilizaji wetu na kukuletea kile unachokihitaji. Sasa tunairudisha tena simulizi, kukuletea simulizi za kusisimua, kufurahisha, kukuburudisha na kuelimisha, kila siku ya Jumapili saa 5 usiku hadi saa 6 kamili usiku, hapa hapa 95.7 NFM Radio.
Kwa majina naitwa Eva Imani. Ndugu msikilizaji, karibu katika kipindi chetu pendwa, kipindi ambacho utakifurahia sana. Karibu katika simulizi yetu ambayo leo nimekuandalia inaitwa Helena. Huyo Helena kafanya nini? Huyo Helena kafanyeje? Huyo Helena ni nani? Basi naomba masikio yako uweze kusikiliza kwa makini sana, maana simulizi hii itakufundisha mengi zaidi. Karibu.
Simulizi na Eva Imani. Eva Imani.
Simulizi hii imejikita katika uhalisia wa maisha tulionayo kwa sasa. Inamhusu binti mmoja aliyeitwa Helena ambaye aliishi na mama yake maisha ya kimaskini sana. Helena alifanikiwa kusoma mpaka kidato cha sita na baada ya kumaliza kidato cha sita alifanikiwa kupata ufaulu mzuri na kuchaguliwa katika chuo kikubwa kulingana na ufaulu alionao. Mwanzo kabisa tunaanza kwao nyumbani kwao Helena. Hapa tunamuona mama yake Helena akiwa anamwamsha mwanae huku akisema, "Helena, Helena, amka uende shule." Helena anakurupuka usingizini huku akisema, "Mama, mbona kuniamsha mapema kama vile nimechelewa?" Mama yake Helena akamwambia, "Aha, sasa ndo umepata akili ya kuamka. Hebu jiandae haraka." Helena alikurupuka kitandani huku anavaa akisema, "Kwa hiyo mama, hicho chuo ni kikubwa sana. Na mbona kama vile hakina sare? Maana kwenye fomu yao hawajaandika kuhusiana na sare ya chuo." Mama yake Helena alimwambia, "We naye kama vile hujapita shule. Kile chuo ni kikubwa. Halafu kila chuo kina utaratibu wake. Kama kungekuwa na sare, si ungeona wameandika kwenye fomu?" Helena akamjibu mama yake akisema, "Kumbe, ngoja sasa mi niende." Mama yake Helena akamwambia, "Mwanangu, fanya uvae nguo inayoeleweka, pale ni chuoni." Helena akamwambia mama yake, "Mama, kwani nikivaa hivi kuna ubaya? Alafu nguo zangu zile ni chafu." Mama yake Helena akamwambia huku anasikitika, "Basi mwanangu, nenda chuo, nikipata hela nitakutafutia nguo zingine." Helena alienda shule na siku hiyo anaenda shule, baada ya kufika chuoni alianza kushangaa sana mazingira ya pale, kwa sababu ni chuo kikubwa, chuo cha kifahari, chuo ambacho wanaishi watoto wenye familia za juu. Lakini Helena alibahatika kwenda kwenye kile chuo kulingana na ufaulu wake alionao. Ni ufaulu mzuri, ufaulu wa juu zaidi, kwa hiyo alifanikiwa kuchaguliwa kwenye kile chuo. Baada ya kufika chuoni akaanza kuuliza uliza kwa sababu alikuwa mgeni na alikuwa amechelewa kuripoti shuleni. Kulingana na mazingira waliokuwa nayo, baadhi ya vifaa walikuwa hawajaviandaa. Helena akamwambia mdada mmoja, "Mambo." Mdada huyo ni mwanachuo, alimjibu kwa mshangao sana huku akimshangaa, "Ha? Umepotea njia au? Mbona waajabu hivyo?" Helena akamjibu akisema, "Kwa nini? Mimi hapa ni mgeni, sasa nauliza ofisi ya mkuu wa chuo ni ipi?" Yule mwanachuo mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Mary akacheka kwa kejeli sana akisema, "Oh my God, hivi kumbe vichaa bado wapo? Nikwambie kitu, utakuwa umekosea, maana ufanani kuwa katika chuo hiki." Msichana huyo aliondoka huku akimcheka, lakini Helena hakujali. Lakini alikaa anajiuliza, kwani naonekanaje? Helena hakukata tamaa, aliendelea kuuliza.
Ghafla alipita mkaka mmoja akamuuliza, "Kaka, samahani, naomba unielekeze ofisi ya mkuu wa chuo. Mimi ni mgeni hapa." Omi ambaye ndo mkaka huyo alijulikana kwa jina la Omi akasema, "Sawa, lakini mbona umechelewa kuripoti?" Helen akamjibu, "Ni kweli kuna baadhi ya mambo yaliingiliana, ndio maana nimechelewa." Omi akasema, "Aha, basi sawa, njoo nikupeleke." Helen alishukuru sana akimwambia asante. Basi mvulana huyo alimwelekeza mpaka ofisi ya mkuu wa chuo, na baada ya kufika pale alionana na mkuu wa chuo. Helen alipokelewa vizuri bila shida kabisa. Kulingana na ufaulu wake mzuri, mkuu wa chuo hakutaka hata kumhoji maswali mengi kwa sababu alifurahishwa na ufaulu wake. Hivyo alipokelewa kiurahisi kabisa. Mwalimu alimpeleka darasani, ambaye ni mwalimu ambaye alikuwa ameshika kipindi hicho cha kwanza. Akafika pale akasalimiana na wanachuo pale. Mwalimu akasema, "Basi niombe utulivu mbele yenu, ninaye mwanachuo mwenzenu, japo kwa kuchelewa. Naomba mumpokee kama mwenzenu." Wanachuo waliitika wakisema welcome. Baada ya mwalimu kutoka, wanachuo walibaki wakimdiskasi sana Helena, wakimjadili sana, hasa yule mdada wa kwanza ambaye alikutana naye. Na yeye pia alikuwemo humo katika chumba kimoja na Helena katika chuo hicho hicho. Huyo msichana aliyeitwa Mary alikuwa na rafiki yake ambaye anaitwa Rachel. Walikuwa wakimdiskasi sana. Mary akisema, "Ha? Wewe umetokea chimbo gani? Na mbona upo hivyo?" Rachel ambaye ni rafiki yake Mary, ambaye tabia zao zinafanana, akaanza kusema, kwanza anatoa harufu na ni mdada. Mmoja wa wanachuo wenzao ambaye alikuwa pale karibu yao, ambaye alikuwa anaitwa Angel, aliwashangaa sana hao wenzao wakimsema msichana mwenzao vibaya, akisema, "Hivi mnahisi mwenzao anajisikiaje?" Mary akasema, "Ati nini? So unahisi tunachokisema tunakosea? Yaani na bado nitaongea sana tu." Ghafla yule kijana ambaye alikutana naye mwanzo na rafiki yake aliyeitwa Jenk wakawa wanaingia. Omi akasema, "Nyie, kuna nini hapa? Mbona mmemzingira mwenzenu?" Rachel akajibu huku ameziba mapua, "Hivi Omi usikii harufu? Yaani huyu mdada anatoa harufu ya maji taka." Angel kwa hasira alivyosikia hivyo wanamsema vibaya mwenzao, alihisi kabisa Helena atajisikia vibaya kwa sababu ni kitu cha ajabu kumsema hivyo mwenzao na ni msichana mwenzao. Angel alimwambia Helena akisema, "Dada Helena, tutoke hapa." Angel aliamua kumtoa Helena sehemu ile ili asiweze kujisikia vibaya. Mary na kundi lake wakabaki wakisema kwamba du, bora hata ametolewa. Rachel naye akaongezea akisema, "Yaani sitamani chakula kwa harufu alionayo." Jenki ambaye alikuwa ni rafiki yake Omi akauliza akisema, "Kwa nini mlikuwa mnamsema mwenzenu hivyo? Amewakosea nini?" Mary akajibu akisema, "Yaani huwezi amini, eti huyo msichana kachaguliwa kwenye hiki chuo." Omi kwa ukali, kwa sababu hakupenda kile kitendo walichokuwa wanamuongelea mwenzao, akisema, "Mary na wenzako wote, acheni tabia mbaya. Kwani cha ajabu ni nini? Kaeni mkitambua maisha hayalingani." Jenki akamuuliza Omi rafiki yake, "Omi, kwani vipi? Huyu mdada ni mgeni?" Omi akamjibu akasema, "Ndiyo, ni mgeni, lakini wanavyomsema sio vizuri, hata kama yuko tofauti na wao kulingana na mazingira anayoishi." Jenki akamjibu akisema, Kwa hiyo wanamuongea vibaya kwa sababu alivyo tu? Omi akamjibu, ndio, wanamuongelea vibaya kwa sababu ya alivyo tu, kwamba alivyolivyo, alivyokuja, hivyo tu, hamna kingine. Jenki alishangazwa sana na hicho kitendo, tena wasichana wenzao kumshuku hivyo mwenzao. Hicho kitendo Jenki mwenyewe hakukipenda, akashangaa sana. Akasema, kwani ameenda wapi? Omi akamjibu akasema, Angel amemtoa. Maana ni mambo ya ajabu, bora hata amemtoa, maana angezidi kujisikia vibaya. Basi hayo ndio yaliyomkuta Helena siku hiyo ya kwanza anaingia chuo. Tukirudi upande wa pili, Angel aliamua kumtoa mwenzake Helena sehemu hiyo ili asiweze kujisikia vibaya. Alimpeleka nje pembeni ya chuo kabisa, akimliwaza, akimpa moyo rafiki yake ambaye wamekutana tu siku ya kwanza. Angel alimwambia Helena, usiwe kama hivyo. Hao ni wakuzoea tu, maana wanafanya hivyo kwa sababu wao kwao wana pesa sana. Hivyo wanajiona wao ni wa juu zaidi kuliko wengine kulingana na pesa walizonazo kwao. Helena alimjibu akisema, da, hata hivyo sishangai na wala siwazi. Mimi ninachojali tu ni kilichonileta hapa chuoni. Angel akamjibu kwa mshangao akasema, kwa hiyo hujisikii vibaya kwa ulichofanyiwa? Helena akamjibu kwamba kujisikia vibaya ni lazima, lakini ndio hivyo, nitafanyaje sasa? Naamua kupotezea tu na najali kilichonileta hapa chuoni basi. Hayo mengine wataongea sana tu. Angel alimjibu akisema, sawa, mimi naitwa Angel, niko pamoja na wewe. Hata usiwe na wasiwasi kabisa. Kuanzia leo tutakuwa pamoja. Helen naye akamjibu, nashukuru sana kwa wema wako. Mimi pia naitwa Helena, pia nipo na wewe. Asante sana kwa ukarimu uliotumia kwangu. Basi tokea siku hiyo Helena na Angel walikuwa ni marafiki sana. Siku hiyo ya kwanza Helena alipata rafiki ambaye anaitwa Angel. Rafiki ambaye alikuwa anamuelewa Helen. Alielewa madhaifu yake na aliweza kumuelewa, hakuweza kujiproud mbele yake, sababu hata huyo Angel kwao wana uwezo pia. Lakini tabia za Angel na wengine hao tuliowaona sio sawa. Basi tokea siku hiyo Helen na Angel walikuwa ni marafiki wa kudumu sana. Lakini tukirudi kule upande wa pili ambapo tulimwacha Jenk na Omi na wale wengine wale kina Mary wameshaondoka zao. Walikuwa wakipiga story mbili tatu, Jenki na rafiki yake Omi. Jenki alimwambia rafiki yake akimuuliza, Omi, mimi sielewi mahusiano yako na Nancy. Nini kinaendelea? Omi alimjibu akamwambia, naomba hayo tu yaache kama yalivyo. Maana nimeshamwambia sitaki mazoea, haelewi. Atajijua mwenyewe. Jenki akamwambia, lakini kuwa makini, maana hiyo kuugua hovyo inaweza kuwa chanzo ni wewe. Omi akamjibu akisema, Jenk, acha hizo bana. Ngoja mimi niende nyumbani, maana hamna ninachokifanya hapa. Jenki alimjibu huku akisema, sawa, lakini leo hulali chuoni. Omi akasema, hapana, nimemkumbuka sana mama yangu. Basi waliagana na Omi aliamua kwenda nyumbani kwa sababu siku hiyo alikuwa hajisikii kukaa chuoni. Kwa hiyo aliamua kumwacha mwenzake hapo na kuondoka. Wakati huo Omi ameondoka, ghafla Helena alipita hapo, alipita akiwa anaenda nyumbani. Jenki kwa mshangao akamshangaa sana, akamuita Helena. Helena akasimama akasema, ndio, habari. Jenki akamwambia, oh, Kumbe wewe ndo Helena? Helena akamjibu, ndiyo mimi, kwani kuna nini? Jenki akasema, oh, kumbe. Samahani, naomba tuongee kama hutojali. Helena akamjibu, sawa, lakini usiongee sana maana mi naenda mbali. Jenki akamwambia, usijali, usafiri upo. Helena akamjibu, usafiri? Usafiri upi? Huku sina hata 100. Jenki akamwambia, ninao usafiri, usijali. Helena alimjibu tu, asante kwa hilo. Wewe ongea tu haraka umalize niwahi, maana hata miguu yangu pia inaweza ikatembea ikafika nyumbani. Jenki alimshangaa sana ule msichana, lakini hakutaka kuhoji sana. Akamuuliza, kwa nini hutaki? Huku unaishi mbali? Helena akamjibu akisema, kaka, samahani, ongea ulichoniitia hapa. Hayo mengine hayakuhusu. Na kama ndio hivyo sema mimi niondoke zangu. Jenki aliamua kujishusha akasema, basi sawa, nimekuelewa, naomba kuuliza kama hutojali. Helena alimsikiliza akamwambia, uliza tu. Jenki akamwambia, kwa nini unaishi bweni? Kwa nini hauishi bweni kama wenzio? Helena akamshangaa kidogo akasema, kwa nini umeuliza? Wakati ni maamuzi ya mtu tu aishi bweni au aishi nyumbani. Kwa sababu kwenye fomu hawajamlimiti mtu kuishi sehemu, kuishi bweni au kuishi nyumbani, ni maamuzi yake tu. Jenki akamjibu akisema, nimekuuliza hivyo kwa sababu wewe umesema unaishi mbali na unakaa na wanaokaa bweni ni wanaoishi mbali. Sasa kwa nini wewe usiishi bweni kama wenzio ambao wanaishi mbali? Helena alikaa kimya kwa muda mfupi. Baada ya hapo alimjibu akisema, ni kweli, lakini naomba nikujibu kwa namna hii kwamba kaa ukitambua kuwa katika maisha hamwezi mkalingana wala kufanana kwa kila kitu. Helen baada ya kuongea hivyo aliamua kuondoka na kumwacha hapo Jenki. Lakini Jenki alibaki na maswali mengi kulingana na jibu alilomjibu. Alibaki njia panda akijiuliza maswali, anamaanisha nini? Mbona sijamuelewa? Kitu gani anakimaanisha? Jenki hakuishia hapo tu, alianza kumfuatilia nyuma nyuma Helena akiwa hatambui. Helena aliendelea na safari yake hadi nyumbani, lakini Jenki alikuwa nyuma yake akimfuata taratibu bila Helena kutambua chochote kile. Baada ya Jenki kufika mitaa hiyo ya kina Helena, alibaki anashangaa sana. Na alivyoiona nyumba yao Helena, ndo kabisa alishiwa na pozi. Kwa sababu ni mazingira aliyokuwa anaishi Helena ni mazingira tofauti na ambayo Jenki aliyaishi yeye. Aliishi sehemu ambayo kwa uhalisia wa sasa hivi tunaweza tukapaita uswahilini uswahilini tu, sehemu ambapo kuna nyumba nyingi, lakini nyumba hizo zinatofautiana, hazieleweki. Nyumba nyingine ipo kidogo ina uafadhali, nyumba nyingine yani ndio hivyo bati limetoka. Kwa hiyo yale maisha ya uswahilini uswahilini pale ndo maisha ambayo alikuwa anayaishi huyo Helena. Lakini nyumba yao Helena ilikuwa imezidi sasa. Yani ukipiga picha kwenye ule mtaa wao Helena, nyumba ambayo tunaweza kusema yani ndo kabisa hatuwezi tukaipa sifa yoyote ni yako Helena, kwa sababu ni nyumba ambayo kwanza bati ilikuwa limeng'oka, bati limebaki upande mmoja, sawa, lakini hata nyumba yenyewe haieleweki, kama vile inataka kubomoka, ina nyufa. Kwa hiyo ni nyumba ya ajabu. Kwa hiyo Jenki baada ya kuiona nyumba yao Helena alishangaa, akaishiwa pozi, akaanza kujiuliza, hivi kumbe kuna watu wanaishi maisha magumu? Kumbe ndicho alichokuwa anakimaanisha muda ule.
Simulizi na Eva Imani. Eva Imani.
Jenki alisimama pale kwa muda mrefu sana Akiangalia nyumba ya kina Helena.